Hatimaye klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa kwanza kwa kumsajili kiungo wa zamani wa Azam Mudathir Yahaya mara baada ya kukubaliana kwa pande zote mbili. Mudathir Yahaya ambaye tayari alitemwa na klabu yake ya Azam mara baada ya mkataba wake kumalizika kulingana na vitendo vya utovu wa nidhamu, alikuwa akifanya mazoezi na klabu ya KMKM kutoka visiwani Zanzibar. Mudathir Yahaya unakuwa ni usajili wa kwanza katika dirisha dogo kwa klabu ya wananchi mara baada ya kukamilisha usajili wake na kumtambulisha leo hii saa 10 kamili kupitia katika app ya klabu ya Yanga. Mudathir Yahaya mwenye uwezo wa kucheza namba 6, namba 8, namba 10 na beki wa kulia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji waandamizi na bora ndani ya Azam kwa kipindi cha miaka 5 akiitumikia klabu hiyo, bila kusahau ndani ya timu ya taifa ya Tanzania na visiwani Zanzibar. Mudathir Yahaya anaungana moja kwa moja na kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kinashiriki michuano ya Mapinduzi na kesho watacheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya KMKM katika mchezo ambao utapigwa majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku. Na huo ni usajili wa kwanza kwa klabu ya Yanga, lakini Yanga wametangaza usajili wa wachezaji wawili ambao tetesi zinasema ni Bobosi Byaruhanga pamoja na Luis Jose Miquissone ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya Ahly ya nchini Misri akitoka kwa mkopo Saudi Arabia.